Tumaini langu uko wapi leo? Tazama machozi yangu yanavyonitoka.
Usiku na mchana naumia kimya, kilio changu kizime, moyo umechoka.
Manizo, mimi nina mimba, tena nina mimba yako.
Kwani mimi nilikuwa na na mtoto mdogo kwamba huelewi siku zako za hatari. Mwacha kunitoa akili. Mtafute baba mwenyewe ujauzito.
Mbona ulivyokuwa unafanya ulitegemea kitatokea nini? Lakini Manizo, nakuomba usiniache katika hali hii.
Tumaini langu uko wapi leo? Tazama machozi ya
Unasema nini? Vaito, unamfahamu kabisa Abasi. Abasi ni mkali. Nawezaje mimi kuchukua fimbo yake?
Lulu, mimi nahitaji kulikomboa penzi letu. Nahitaji wewe uwe na maisha ya amani. Unajua ninavyokupenda sana, na siwezi nikakubali mtu ambaye ninampenda aendelee kuishi kwa mtu ambaye hamthamini, hajui thamani yako. Kifupi ni kwamba pale ambapo mtu anahitaji kukusaidia inabidi uonyeshe ushirikiano. Au wewe upendo umepungua kwangu?
No baby, mi nakupenda sana, nadhani unalijua hilo, lakini shida inapokuja nitawezaje kufika eneo la tukio? Na nisipofika eneo la tukio nitakufa kabisa.
Usijali, mimi muda wote nitakuwa na wewe. Kuwa jasiri. Kama unataka kuondokana na huu ukatili, wewe nisikilize mimi. Nenda, mimi nitakuwa nyuma yako. Ukifanikisha nipigie simu. Unajua nini? Vile ninavyokupenda, sitaki hata mtu mmoja akuguse, kwa sababu thamani yako ni zaidi hata ya dhahabu. Hivyo unajua ni mzuri, sitaki hata mtu mmoja akuguse kwenye sura yako, maana.
Inavutia sana kwa sababu umeweza kutoka jela na hujaniambia. Binamu, fanya uje nyumbani upate hata chakula cha mchana au vipi?
Ha? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Kivimbe. Ona unavyoniigizia. Yaani wewe ndiye uliyetoa ile kazi ya kwenda kumteka Naomi, na Naomi akafia mikononi mwangu mwenyewe. Mimi nikaenda jela, lakini jela hukuja hata kuniona.
Nisikilize kwa makini Kivimbe. Mimi nilikupatia kazi ya kumteka, lakini wewe ulimbaka.
Alafu pia ulivyompumbavu ukaacha na ushahidi. Nilikuwa sina namna, kwa sababu yule binti alijiua kwa kukata mshipa wa damu.
Acha usnitch binamu. Wewe unaelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Na kwa taarifa yako, ulijua mimi nitafia jela? Ah, sasa ona nadunda mtaani. Na kuanzia leo sitaki mazoea na wewe.
Sasa nisikilize kwa makini. Nitakutafuta binamu. Sasa nataka nibadilishe maisha yako. Nina kazi ndogo sana, lakini malipo yake yatakuwa makubwa tena sana. Najua huwezi kuniangusha binamu.
Take you away, mother.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hii familia imerogwa vibaya. Bibi Debora na siku ya tatu hayupo na simu yake haipatikani. Nelvis naye hapokei simu. Na mimi nina mimba ya kaka. Sasa inabidi niende nikamwambie kaka Vaito kuwa nina mimba yake. Kwanza ndo vizuri Bibi Debora hayupo, maana kaka Vaito atanijali na kunipenda. Na yeyote atakayepita kwenye njia zangu atadili naye.
Ulifikiri utaishi na huu ushahidi milele, si ndio? Ulifikiri njia ya kuni blackmail itadumu? Sasa ushahidi wako nimeupata. Naomba nikushauri kitu kimoja. Kwenye haya maisha pamoja na hii dunia hakunaga mapenzi ya namna hiyo. Ukifanya na mtu mapenzi kwa njia ya kumlazimisha kwa namna yoyote ile, mapenzi hayawezi kunoga. Ya heli mimi na wewe tungeshawishiana ndo tufanye mapenzi, ila kwa kuwa hauna aibu, huna hata mshipa, ukaamua kutumia njia ya kipumbavu ili kuweza kunipata mimi. Hivi wewe ulikuwa unajua ni kiasi gani nipo kwenye matatizo mpaka nikafanya upumbavu kama ule? Ulihisi nafanya kwa raha? Ni maumivu. Wewe, siri za ndani, siri ya mtu iache iwe siri ya mtu. Usitumie siri ya mtu ikawa ndo fimbo ya kumchapia. Kuanzia sasa sitaki unijue, sitaki nikuone mbele ya macho yangu, na hata kama mdogo wangu atakuleta pale nyumbani, wewe utabaki kuwa shemeji yangu. Hii simu nitakuletea, lakini flash nina uwezo hata kuichoma. Napitia maumivu mazito ambayo mwenyewe sidhani kama ungefanya endapo ungejua, ila pole kwa kuwa hujui ndio maana umefanya, ila usirudie tena kwa mtu yoyote. Ninayo huruma, ila angekuwa sio mtu mwenye huruma angekufanyia kitu kibaya hujaiona. Umelogwa wewe.
Mama!
Mke wangu, umeota ndoto mbaya?
Ndio, tena ya kutisha.
Kama umeota ndoto mbaya kunihusu mimi, basi vizuri, kwa sababu ukijaribu kufanya kitu chochote kibaya nitakufanya uogope na kisha upotee kwenye ulimwengu. Lala mke wangu, maana usiku bado mrefu sana.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Vaito, unachelewa sana, na unavyozidi kuchelewa ndipo unazidi kuharibu mambo. Cheki sasa, kuna tatizo lingine limejitokeza.
Mtaalamu Lakshi, Idi Amini Dada, unajua kazi ni ngumu sana, lakini kama nilivyokuahidi kwamba nitapambana juu chini, na nilipofikia saa hizi ni mahali pazuri na karibia kulifanikisha lengo la kuichukua ile fimbo. Na unavyoniambia kwamba kuna tatizo lingine limeongezeka, ni tatizo gani tena hilo? Maana unanitisha.
Wewe unachukulia kawaida sana. Hakikisha kufika kesho wewe umeleta hiyo fimbo ili tuzuie matatizo yote, maana kuna mengine sitaki uyafahamu kabisa. Fanya hivyo kesho, wewe umeleta, tumdhibiti Abasi.
Okay, ni sawa, lakini unaniogopesha sana unavyoniambia kwa nini umeongeza tatizo.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Kuna uhakika ndugu yako aje leo?
Na uhakika hawezi kuja, ila mimi nimekumisi bwana.
Maumivu yangu hayafichi machoni. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.